Kajiado. Willy Lusige anaarifu.
Ilikuwa ni hali ya mwenye nguvu mpishe na asiye na lake aelekee jiwe. Wanasiasa wa Jubilee wakiongozwa na mbunge wa Gatundu Moses Kuria walipokutana na wale wa NASA wakiongozwa na gavana wa Kajiado David Nkedianye katika pilikapilika zao za kutafuta uungwaji mkono na wakazi wa Kajiado. Iliubidi msafara wa Jubilee uliowasili mapema kuahirisha shughuli zake kwa muda ili kuepuka vurugu, huku viongozi wa NASA wakilaumu serikali kwa kuitelekeza jamii ya Wamasai na kutowekeza katika miradi yoyote katika kaunti hiyo.
Tumengojea hata mradi mmoja mkubwa hapa Kajiado kutoka serikali ya Jubilee na hatujaona. Ile kazi imefanyika Kajiado County imefanywa na serikali ya county. Wamekuwa wakisema ati Kajiado ati ni zone ambayo ni ya kupigania. Tunataka leo tuwaambie Kajiado ni NASA zone.
NASA ikiahidi wakazi mwamko mpya ikiwa itaibuka mshindi katika uchaguzi ujao.
Serikali ya NASA inataka kubadilisha maisha ya Wakenya. Tunajua Jubilee wakisema kazi iendelee ni kumaanisha mgomo wa madaktari uendelee, ni kumaanisha gharama ya maisha iendelee kupanda, ni kumaanisha ufisadi uendelee. Serikali ya NASA ikisema kazi ianze ni kumaanisha madaktari warudi kazini, ni kumaanisha vijana wapate ajira.
Ilipofika awamu ya Jubilee nao hawakubaki nyuma, wakidai kuwa mrengo wa NASA hauna maazimio mapya ila umenakili manifesto ya Jubilee.
Mmasai pahali yake sio pinzani, si ndio? Mmasai ni mtu wa serikali sababu ya mashida ingine tofauti tofauti, si ndio? Na nyinyi kupigia upinzani kura ni kama tu kukamua ndume, si ni kweli? Hata ukifanya hesabu gani, fanya ya mbuzi, fanya ya ng'ombe, fanya ya ngamia, kuna watatushinda namna gani bwana? Kama watu wa business wakati huo mwingine walipigia huo jamaa vitendawili na hakupita, sasa hii atapita aje?
Willy Lusige, KTN News.
Kinyang'anyiro cha ugavana Trans Nzoia kinazidi kupata sura mpya baada ya shughuli za mchujo. Gavana wa sasa Patrick